Mapenzi ni mchezo hatari sana ulimwenguni, lakini pia ndio mchezo unaoongozwa kwa na mashabiki wengi sana duniani. Licha ya uhatari wake mchezo huu, watu wengi hupenda kuucheza, ingawa kuna wengi sana wanapoteza maisha yao, lakini pia hupata ulemavu sugu na matatizo makubwa sana kupitia huu mchezo wa mapenzi. Lakini pia kuna wale wenye kuamini ya kuwa mchezo huo hupaswa kushiriki watu wenye mali tu na fedha, na kudhania kuwa maskini hapaswi kabisa kushiriki huo mchezo. Na ndio maana jambo hili hupelekea watu wengi sana kupoteza watu wa muhimu kwenye maisha yao. Ila baba yangu aliwahi kunifunza ya kuwa mapenzi sio pesa wala sio mali ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya mtu, bali mapenzi ni kuthaminiana, kuheshimiana, kujaliana na kuridhiana kwa kila aina ya jambo na kufanya jambo kwa pamoja ama kwa mashirikiano. Na hiyo ndo maana halisi ya mapenzi, lakini sio pesa.
Sitokutendea haki kama nitashindwa kukupa shukrani zako za dhati, kwani ni mwanaume usiochoka kulipambania penzi lako kwangu. Na pia naomba radhi kwa nitakachokiongea, kwani najua nitakupa maumivu makali sana katika moyo wako. Keifani, naomba kuanzia leo achana kabisa na maisha yangu na usisubutu kunifuatilia, kwani umaskini wako ndio umefanya mpaka leo hii unakuwa katika hali hii. Nimempata mwanaume ambaye ananijali, ananipa kila ninachokihitaji. Hivyo basi sihitaji tena kuwa na wewe. Nadhani umenielewa.
Kisura.
Maana wewe haunipendi mimi, si ndio?
Ndio sikupendi, ndio sikupendi, ndio sikupendi. Isitoshe, nakuchukia sana.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha roho inasonona. Nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Ningependa mkanipatia mzigo wangu tu kabla hakijatokea kitu chochote kibaya. Sijakuja kwa shari hapa.
Kirahisi rahisi tu kupatia mzigo wako. Pambana.
Sikilizeni, sikuja hapa kishari, nimekuja kistaarabu tu. Naomba mnipatie mzigo wangu tu basi.
Sikiliza, mwanamume wa kweli lazima apambane vitani. Kama kweli mwanamume basi pambana.
Mume wangu, mbona umechafuka sana hivyo? Mbona umechafuka hivyo mume wangu? Shida nini? Haya, mzigo wangu kwa?
Nimepoteza.
Unasemaje?
Keifani, sura yako inaonyesha dhahiri kuwa haupo sawa. Hivi una tatizo gani?
Sawa tu, maneno yako unayoongea uko sahihi.
Nini shida tena? Kisura tena? Amefanyaje?
Kisura ameniacha mimi.
Amekuacha? Unaweza ukaniambia ni sababu gani ambayo iliyopelekea kuache?
Umepoteza mzigo wangu?
Ndiyo.
Yaani sipo hapa kusikiliza huo upumbavu wako unaoniambia. Huo mzigo unajua mimi nimegharamikia nao vipi? Ninachotaka mimi hapa ni mzigo wangu. Na sitaki urudi katika nyumba yangu bila mzigo wangu. Sijui unanielewa?
Nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Kisura, Ameniambia kuwa mimi sio mwanaume sahihi kwake, na ameniambia pia kuwa sina uwezo wa kukidhi mahitaji yake, na mimi ni fukara kwake. Kwa hiyo hivyo kuwa sina uwezo wa kuwa na yeye. Kwa hivyo amepata mwanaume ambaye yeye anahisi ni mwanaume sahihi kwake na anaweza kukidhi mahitaji yake. Hivyo.
Pole sana shemeji, ila naweza nikaamini hiyo kwa sababu tangu juzi namuona hayupo sawa, hayupo sawa kabisa. Ila naomba nikwambie kitu au nikupostie ushauri.
Nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Kisula.
Giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kana charo inasonona. Nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Vipi brother John? Muonekano wako unaonyesha dhahiri kwamba ni mtu mwenye matatizo. Unaweza ukaniambia shida nini kaka?
Ya, ni kweli kabisa mdogo wangu. Juzi shemeji yako kanituma kuna mzigo wake nikamchukulie. Sasa wakati narudi nafika njiani nikakutana na vibaka. Wakanikaba, wakanipora ule mzigo. Nimejaribu kupambana nao lakini imeshindikana. Na ndio maana unaniona niko katika hali hii. Hapa nilipo hata sijui nafanyeje. Maana shemeji yako naye nyumbani kama ndi kweli anataka mzigo wake. Na mimi sina jinsi hapa nilipo. Na sijui au vijana nitawapata wapi hadi sasa.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Shoga yangu nina ubuyu.
Lete mapya.
Katika pitapita zangu sio nikakutana na Keifani.
Keifani huyu huyu?
Huyu huyu Keifani unayemjua wewe.
Ehe.
Dada kachoka. Kaloa dada.
We.
Hey, amepoa kama maji ya baridi.
Yaani unapozidi kuongea Keifani sijui kitu kile, yani nataka unifungukie, yani hebu niambie shida ni nini huyo Keifani?
Unauliza shida nini? Kaachwa
Mtume. Ha!
mjini hapa shoga yangu.
Mbona makubwa? Ameachwa.
Kaachwa shoga yangu.
Ha?
Mapya. Wewe umefuata nini hapa? Hivi mimi na Yesu tulishamalizana. Unataka nini nyumbani kwetu? Naongea na wewe.
Mimi hapa nimekuletea zawadi.
Umeniletea zawadi? Umeniletea zawadi kweli? Huo sasa ndio wanaume. Haya. Zawadi ya kijola. Shika. Shika mfuko. Ni nzuri sana. Kijola kizuri, alafu kiko pambe. Ila sasa hebu kwanza ni kujaribu tuone kama kitakuwa kizuri zaidi, maana nikikiona kupitia hayo ndo nitakipenda zaidi. Au vipi eh? Na huku safi. Pendeza sana. Hivi wewe alikwambia mimi nina shida ya kijola nani? Kwa hiyo mwanaume mzima kutoka huko kote umekuja hapa eti nimekuletea zawadi, zawadi yenyewe ya kijola cha shilingi 6,000. Si ndio? Una akili kweli wewe? Sasa basi, naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu. Na iwe mwanzo na mwisho kuletea vizadi vyako vya shilingi 6,000. Mbwa wewe. Tena toka.
Ah, pole sana kaka. Koo tunafanyaje? Maana inaonekana mzigo unaonekana ni wa thamani sana. Mpaka inafikia hatua shimo anakutimua.
Ya, ni kweli ni wa thamani. Na ndio maana kafikia hatua hiyo. Lakini hadi sasa hivi sielewi na upata kwa njia gani.
Brother, mimi nina wazo. Vipi au vijana wanawaza kuwakumbuka hata sura zao?
Kwa kumbuka kweli nawakumbuka. Ni vijana ambao ni mapacha wawili wanaofanana. Ndio Roni Kaba.
Hapo hapo. Ni weusi?
Ya, ni weusi.
Ah, pole sana kaka. Hao vijana mimi nawafahamu. Wamekuwa ni gumzo kubwa sana hapa mtaani. Lakini kwa bahati mbaya sijafahamu wanapoishi.
Ndugu yangu, hii ni changamoto tu. Najua kwamba sisi sio milima. Ipo siku tutakutana tu.
Ah, sawa kaka. Mimi niko pamoja na wewe. Na endapo nitafahamu hao vijana wanapoishi, tutazidi kuwasiliana. Okay, ngoja mimi niwahi na mzigo wangu hapa. Sawa, tutazidi kuwasiliana kaka.
Okay, poa ndugu yangu. Haya, safari njema.
Ehe, kaachwa na nani?
Achwe na nani kama sio kisura?
Makubwa haya. Kama ninamuona huyo Keifani mwenyewe, manake akiwa ametendewa kitendo kama hicho cha kuachwa, jinsi anavyoparamuka ule uso wake. Na yeye Mungu wangu jamani, yani hata sielewi niseme nini, haki ya Mungu. Namuonea hadi huruma maskini ya Mungu.
Ndio hivyo shoga yangu.
Baby baby, nakupenda honey sweetie, fanya hivi nifanye vile. Jamani leo amekuwa haya. Shoga yangu hilo bonge la ubuyu maana yake, na ndio maana umefunga safari kutoka huko umekuja hapa.
Ubuyu ubuyu hasa nikasema nikilala nao utavunda.
Hey!
Shoga yangu alikuwa anajifanya penzi paja mchuzi kijiko tia neno usutwe dada. Leo kiko wapi?
Haya shoga yangu, mimi manake niko nayo tu, maana nikuage na mambo yangu chungu mzima.
Wewe naye hukai.
Shoga yangu nawai. Ai.
Haki ya Mungu maskini mwe. Keifani. Oh, baby, sweetie, honey. Shida nini? Bora mimi ambaye ninokaa bachelor jamani. Mungu niweke mimi niende na ubachela wangu kuolewa kitu gani? Maisha yenyewe haya. Aka, sitaki mimi.
Nadhani umenielewa. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Mbwa mweusi wewe, paka shome usiojielewa na kujitambua. Kwanza umeniharibia mudi yote. Nilikuwa nafanya zangu kazi hapa, kuosha zangu vyombo. Toka huko.
Siwezi jaza maji kwenye tenga, ni bure nitajipa tabu. Bora niseme nenda nimeshinda, ingawa itanipa adhabu. Mi mlevi situkani defender, nikaja kupaga sababu. Bora niseme nenda nimeshinda, ingawa itanipa adhabu. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ah. Na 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 na. Nyakati ngumu, nyakati.
Ama kweli mapenzi yanauma. Sasa pale unapompoteza mtu ambaye umejiwekea malengo kwenye maisha yako, na ndio maana ahadi nyingi sana huvunjika, tena kwa mambo ya mpito tu, na usahau dhamira na malengo ambao wamejiwekea wakati wanapoanzisha mahusiano yao. Kiukweli inauma na kusikitisha. Nimemkosea kitu gani? Au kuna jambo gani ambalo nimelifanya kwake limemkwaza mpaka akaamua kunisaliti? Mbona ameniacha kwenye wakati mgumu hivi? Kwa hiyo ahadi zake zote zile zilikuwa ni za uongo tu kwangu, si ndio?
Kisura, au unazungumza anatoka ndani ya kinywa chako?
Ni kweli Keifani, yanatoka kwenye kinywa changu. Na pili, mpenzi wangu, wewe ni mwanaume pekee sana ambaye nakupenda, na sidhani kama nitakuja kuachana na wewe katika maisha yangu. Na pia nitapambania kwa hali na mali maisha yako mpaka pale utakapokuja kukaa sawa, na na imani Mungu atakuja kufanya wepesi.
Nashukuru sana na nakupenda pia.
Kweli baby?
Of course.
Nitashukuru sana. Na pia labda nikuahidi kitu katika maisha yangu ama katika maisha yetu. Sitotarajia nikuumize ama uniumize. Nitakupa maisha ya furaha sana katika mapenzi yetu. Ni ahadi ambayo nakupa. Nakupenda sana Keifani.
Kweli?
Kweli?
Serious?
Serious.
Unajua nini? Kitu kimoja eh? Hii pua yako kaa jipu.
Kama Msomali sema.
Kisula. Kikweli nakupenda sana. Tena sana sana sana. Na nashukuru pia kwa kuwa nawe unanipenda.
Hakika hii ni hali ngumu sana kwenye maisha yangu ambayo napitia. Inauma eti.
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na tembere ukanishushia dharau. Umezisahau ahadi zako zote uroweka kwangu, umeniacha mwenzako moyoni na machungu.
Karibu sana.
Asante baby.
Hapa ndo nyumbani, jisikie huru. Yeah, jisikie huru.
Aisee, nimefurahi sana kusikia hivyo. Na siamini kabisa kama nitakuja kuishi katika jumba zuri la kitajiri namna hiyo.
Usijali, mbona vitu vya kawaida tu hivi.
Kweli?
Vitu vidogo tu hivi kwangu. Yeah, hivi vitu vidogo kwangu. So usijali. Kuna vingi tu ambavyo mimi naye tutafanya zaidi ya hivi.
Kweli baby?
Sijui natumia kinywaji gani nikakuletee.
Ah, usijali baby. Mimi nipo fresh.
Hata maji jamani.
Niko sawa, usijali.
Uzuri wote wa tabia utumii nikuletee jamani.
Na nimeshiba baby. Kweli.
Ah, jisikie huru lakini.
Asante baby.
Yeah.
Kisula.
Hivi wewe ni mara ngapi nakukataza kuhusu kunifuatilia? Sinaongea na wewe. Mara ngapi nakukataza kuhusu kunifuatilia? Nimekuambia sikupendi, sikutaki na sikuhitaji pia. Kwa nini unakuwa uelewi? Kwanza ukijiangalia, una hadhi ya kuwa na mwanamke kama mimi? Umekiona chuma hicho? Yule ndo mwanaume anayostahili kuwa na mimi na sio wewe mchafu. Tena naomba wewe pumbavu sana wewe. Na ukirudia tena, hii ndio itakuwa adhabu yako.
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau.
Baby.
Kisa ugari na tembere ukanishushia dharau. Umezisahau ahadi zako zote uroweka kwangu, umeniacha mwenzako moyoni na machungu. Siwezi jaza maji kwenye tenga, ni bure nitajipa tabu. Bora niseme nenda nimeshinda, ingawa itanipa adhabu. Ni mlevi situkani defender, nikaja kupaga sababu. Bora niseme nenda nimeshinda, ingawa itanipa adhabu. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ah, na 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 nenda mama we.
Hela yangu vipi? Huu mwezi wa ngapi toka nilivyokupa hela yangu mpaka leo hujarudisha?
Brother, nitakupa hela yako.
Utanilipa lini?
Siku mbili hizi nitakupa.
Siku mbili toka hela yangu ulichukua mwezi wa ngapi?
Lakini brother, si unajua hali yangu lakini.
Hali yako inanihusu nini?
Kulipa brother.
Lini utarudisha hela yangu?
Brother. Mimi nitakupa hela yako brother.
Lini utanipa hela yangu?
Siku mbili hizi tu brother.
Unajua mimi mazingira unayoipatia hela? Eh? Unajua kazi zangu unazozifanya? Eh?
Sijui.
Hujui eh?
Hamna.
Asa leo ndo utajua kama mimi ni nani wewe.
Usifanye hivyo kaka.
Leo utanijua kama mimi ni nani.
Kwa nini unamkunja mwenzio hivi?
Namdai hela yangu.
Kwa hela ndio hiyo sababu ya kumzalisha mwenzio hapa njiani, si ndio?
Muulize ni miezi mingapi?
Okay. Unamdai shilingi ngapi?
20,000.
Mwachie.
Nitamwachaje hela iko wapi?
Naomba mwachie.
Nitamwachaje hela iko wapi? Mwambie anipe hela yangu nimwachie.
Ah, mwachie.
Bahati yako. Ungejua leo kama mimi ni nani wewe.
Baby.
Niambie mpenzi wangu, furaha ya moyo wangu.
Poa. Ah, niko gudi.
Usijali kipenzi, mimi nitakuwa wako siku zote, nitahakikisha unakuwa na furaha muda wote. Unajua nini? Siku zote moyo unapata furaha pale unapompata mtu ambaye sahihi kwenye moyo, anafanya muda wote na furaha.
Ni kweli kabisa. Ila pia ni mtu mmoja tu huwa ambaye huwa anaharibu furaha za watu mara kwa mara. Na si mwingine ni lile sokwe mtu.
Ah, unamwongelea yule kinyago?
Yule achana naye. Wewe ukiwa na mimi jiachie, mimi wewe mimi. Yule achana naye. Yule atakupa nini? Yule mlima mboga mboga tu. Kashawahi kufika sehemu kama hizi yule?
Hajawahi. Sidhani kama napajua hata sehemu hiyo.
Unahitaji vikaragosi. Hebu kunywa kwanza. Unawaza watu ambao hawajulikani wanaishi wamekufa.
Ah, na enjoy sana.
Nikwambie kitu. Unajua mzuri sana. Yaani nikikuangalia sura yako, kimdomo chako, hivyo vijicho, sijui ulikuwaga wapi siku zote.
Baby, tukitoka hapa tunaenda wapi?
Nyumbani tukalala.
Sawa.
Hapo tu. Leo mpaka asubuhi.
Nani umelewa? Mi bado ndo kwanza naanza.
Mimi si nimelewa kwa sababu yako jamani. Kila nikikuangalia nazidi kulewa hata kama sijakunywa.
Sawa.
Yaani uzuri wako kile vitosha nazidi kulainika tu hapa nalewa kwa sababu yako.
Asante. Usijali. Kwa sasa nipo kwenye maya yako. Na ndio maana natakata.
Kicha chake kizunguzungu alonipa nyuma sitamsahau, ntakesha kumwomba Mungu ampe maisha mema na yenye damu. Ilinipa uchungu moyo alivyoshona kwa madharau, na kwangu akaliacha gundu, wengine hakuna waangalau. Lichi ya furaha
Oya dogo, sikia mdogo wangu. Mimi nahitaji mzigo wangu tu. Hamjui huo mzigo unapatia tabu kiasi gani. Hamjui changamoto ambazo nazipitia kwa mke wangu kuhusu huo mzigo. Kwa hiyo sihitaji shari na nyie. Ninachohitaji ni mzigo wangu tu. Kwa hiyo msisababishe hadi akaja kutokea makubwa kwa sababu ya huo mzigo. Ninachohitaji mnipatie mzigo wangu. Sio kwamba nimekusahau, sijakusahau. Nadhani tumeelewana.
Ase, ndio mambo gani hayo? Kwani mliokuwa mnasema alikuwa anasumbua ndio huyu? Eh? Sasa naomba mshughulikie sasa hivi.
Agri, hata we mke wangu Agri, ina maana ni mchezo uliokuwa unanichezea
Ndio, lakini ni kwa faida yako mwenyewe.
mke wangu, na we pia ina maana uko pamoja na hawa
Ndiyo mume wangu, kama alivyokuambia shemeji yangu. Hii ni kwa faida yetu.
kivipi?
Ah, shemeji yangu, hai hai, hiyo vipi? Mpaka unanipiga kikumbo nataka nidondokee huko vipi?
Ah, shemeji yangu. Yaani hapa nimevuruga kabisa, yaani nimevuruga kabisa shemeji. Yaani mpaka nasahau kusalimia. Kuna dili mwenzako nimepata shem. Yaani kuna huyo mama mwanae yupo huko Kenya, anahitaji mtu wa kumlinda wakati anatembea. Sasa sijajua nitampata vipi huyo mtu. Yaani na hapa tena nimeahidiwa vijihela. Si unajua yule mama na vijihela shem. Kwa hapa ndo nipo mara huku mara huku, ndo maana sijatulia na somba kusalimia shemeji yangu.
Ah, mtihani, pole.
Asante shemeji yangu. Yaani hapa penyewe nimeshahangaika, nimezunguka, nimechoka shemeji. Alafu mama mwenyewe kanipa masharti. Anataka mtu ambaye anajua sijui karate. Haya, sasa mimi na mtu wa karate ni wapi na wapi shemeji? Yaani hapa nimezunguka nimechoka shemeji, yaani mpaka hata sielewi.
Ah, haya shemeji.
Haya shemeji yangu, basi ngoja mimi nikuache, mimi naenda.
Haya shemeji, kwa heri.
Ah, mke wangu huyo. Ah, freshi. Naona umependeza asubuhi asubuhi. Vipi?
Mume wangu jamani, kawaida tu kupendeza, si unajua mimi mwanamke.
Au nataka kutoka nini? Basi sikuelewi.
Kunywa kwanza maji.
Sasa unanipa maji badala ya chai jamani? Eh?
Mimi hata sijapika chai mume wangu, nilikuwa nafua.
Basi unaona hata mzigo basi upokee.
Mume wangu wewe una gubu.
Mumeo kaja na mzigo lazima umpokee uangalie je kabeba nini?
Haya, asante kipenzi.
Vipi kwema lakini?
Safi. Mume wangu, mimi nataka kukuulizaje? Hivi si ulikuwa unafundishaga karate kule chuo?
Ah, ndio. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Hamna mume wangu, nimekuuliza tu.
Unajua kipindi kile nilikuwa kweli nafanya, lakini kwa wakati huu nimeachana navyo kwa sababu unajua mazingira ya sasa hivi ukifanya mazoezi mwingine anakuambia bwana, oh, hao wanakaba, wanaofanya mazoezi wanakaba. Mimi kitu hicho sikitaki. Ndio maana nimeacha.
Ah.
Vipi kuna mpya gani hapa?
Mpya hamna, nataka nde gengeni nikanunue korokoro nije kupika.
Ah, safari ya gengeni. Angalia maana ulivyopendeza huko huko gengeni huko, si unajua vijana wengi huko.
Shawi.
Oh, we. Unapita kwa nasikia kikukamata. Huna bahati.
Safi sana. Mimi ndo nilowatuma hao wote hawa. Na huo mchezo wote mimi ndo nilosababisha. Kwa sababu nilikuwa natafuta kijana ambaye alikuwa shupavu, mwenye ujasiri, na mimi ndo mama mwenye yule mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nataka mtu ambaye atakaweza ngumi kupigana, kumpambania mwanangu, yaani lisimkute jambo la aina yoyote. Nashukuru nimekuona wewe, nimekupenda. Yaani watu ambao naohitaji ni wewe.
Hapana. Hicho kitu kwangu mimi hakiwezekani.
Usijali. Najua hakuna kitu ambacho wewe unachokishindwa. Kwa ujasiri niliona uliofanya hapo, kwa ushupavu ambao uliona uliofanya hapo, Yaani moja kwa moja wewe ndio nimekuchagua, wewe ndio utakayenilindia mwanangu. Na kuhusu malipo, mimi nitakulipa kiasi chochote ambacho unachokihitaji wewe, ili mradi umlinde mwanangu, mwanangu awe salama.
Mume wangu, kumbuka hali yetu sisi ni hali ya kuungaunga mume wangu. Inabidi ukubali hilo dili mume wangu. Hivi usipokubali hilo dili mume wangu tutaishije? Na kazi zako ndo hizo, umeenda umepata, umeenda hujapata. Mume wangu, kubali, itatusaidia. Itatusaidia hata kwenye familia yetu mume wangu. Maisha yetu yenyewe unajua. Tumeshindia maji sawa, tumeshindia uji sawa, tumeshindia chai sawa, hatujala kabisa ni sawa, lakini mume wangu mimi nimekuvumilia kwenye hali yote hiyo, nimekuvumilia. Kwa hiyo sasa mume wangu, linavyotokea dili kama hili, unatakiwa ufikirie hali yetu ya maisha mume wangu.
Sawa kijana, kama alivyokuambia mke wako, msikilize mke wako. Sina maneno mengi. Hizi hapo ni milioni 5. Utapoendelea kufanya kazi na mimi, nitakupa zaidi ya hizo. Wewe kubali tu kufanya kazi na mimi.
Hicho kitu kwangu hakiwezekani.
Mume wangu, kubali hili dili mume wangu. Mume wangu, nakuomba, nipo chini ya miguu yako mume wangu, kubali.
Suma, ina maana nisaliti, si ndio?
Nakusaliti we nani kwani?
Leo nifahamu. Suma, tambua. Nimemwacha mpenzi wangu nilikuwa nikimpenda kwa sababu yako wewe. Leo unanifanyia mimi hivi.
Wewe upo una akili timamu kweli? Mimi unanijua unanifanisha? Mbona mimi sikufahamu wewe? Asubuhi asubuhi yote unakuja kwenye majumba ya watu Suma Suma. Unanijua mimi wewe?
Haya ndio malipo ambayo unanilipa, si ndio? Kosa langu nini Suma? Ama kama kuna kosa nimekosea, ungeniambia nijirekebishe kuliko ni kunitenda hivi mimi. Suma! Suma! Suma!
Tamaa uliweka mbele ya nyuma Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na tembele ukanishushia dharau. Umezisahau.
Sasa naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu. Na iwe mwanzo na mwisho kuletea vizadi vyako vya shilingi 6,000. Mbwa wewe. Tena toka kabisa kabisa. Katika maisha yangu ama katika maisha yetu, sitotarajia nikuumize ama uniumize. Nitakupa maisha ya furaha sana katika mapenzi yetu. Ni ahadi ambayo nakupa. Umekiona chuma hicho? Hiyo ndo mwanaume anastahili kuwa na sio mchafu. Tena naomba wewe